Ukisoma haya ya 3 inasema, naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake, na Pasaka siku kuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu ukikuja kwake, aliwaambia Filipo, tununue wapi mikate? Haleluya! Tununue wapi mikate? Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu aliona hivyo, alitaka kujua Filipo wako pamoja na yeye. Filipo anamwamini. Filipo anaweza amini yeye anaweza tenda. Filipo anaamini ya kwamba yeye ni mkombozi. Filipo anaamini ya kwamba Yesu anaweza tatua shida ya watu wengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona hata tukienda katika njia za Bwana, Mungu yuko tayari kutatua shida zetu, hata tukue umati mwingi zaidi. Kwa maana Filipo alitazama umati ya watu, lakini akakosa lile anaweza ambia Kristo. Lakini Kristo mwenyewe alijua hata mkuje umati namna gani, yeye hako na jibu kwa maisha yako. Hata ukuwe na umati ya tabu gani, haleluya, unaweza kuwa na shida mingi sana, hiyo ni umati katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Pengine umehangaika na magonjwa, magonjwa yamekusumbua, yamekuwa kama umati, haleluya, yaani yamekuwa mengi katika mwili yako, lakini Yesu ako na jibu. Yesu ako na jibu ya kukuongoza. Yesu ako na jibu ya kutatua shida zako, haleluya. Pengine wewe umekaa maisha ya mateso, lakini Biblia inaniambia hapa ya kwamba Yesu ako na sababu, ako na suluhisho, ako na uwezo atakutatulia shida zako. Wewe usione tabu zako ni mingi sana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ukiamini Yesu, Yesu yuko tayari kutatua. Yesu yuko karibu kusaidia. Hata kama umeteseka miaka mingapi, miaka mingi, umati wa miaka, lakini Yesu yuko tayari kukuinua na kukutakasa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu endelee mchungaji, mbio.
Mstari wa 7.
Wa 7.
Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake, mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yuko hapa mtoto yuna mikate 5 ya shayiri na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu mahali pale. Mahali pale palikuwa na majani tele.
Yes.
Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake.